Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Ulikuwa ni usiku mtulivu huko Nazareti. Nyota zilimetameta angani na upepo mwanana ulivuma taratibu kati ya milima. Katika kijiji hicho kidogo, aliishi kijana mmoja mwadilifu aitwaye Yosefu, seremala hodari, mchapakazi aliyependa kazi yake. Yosefu hakuwa mtu wa maneno mengi, lakini alijulikana kwa uaminifu wake, moyo wake safi na bidii yake ya kazi. Siku moja, Yosefu alipokea habari njema kumhusu yule msichana mrembo, bikira mwenye wema aliyekuwa akimchumbia Maria. Alimpenda Maria kwa dhati, bichanda na pete, na alifurahia kuwa naye katika maisha ya ndoa. Habari hii njema kuhusu Maria kuwa na mimba ilimfanya Yosefu akose, hakujua cha kufanya. Ilimtia kiwewe sana, kwani hakuwa ameufanya uhusiano wowote wa kimapenzi na Mariamu. Alishangaa na kuhuzunika, lakini kwa kuwa alimpenda Maria, aliamua kumwacha kimya kimya ili asimletee aibu. Usiku mmoja, Yosefu akiwa amejawa na mawazo, aliota ndoto. Malaika wa Bwana alimtokea na kusema kwa upole, "Yosefu, usiogope kumchukua Maria kuwa mke wako, kwa maana mtoto aliye tumboni mwake ametoka kwa Roho Mtakatifu. Atazaa mtoto wa kiume na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambini." Yosefu alipoamka, mtima wake ulijawa na amani. Bila kusita, alilitii agizo la malaika na kumchukua Maria kuwa mke wake. Aliendelea kumpenda, kumlinda na kumjali kwa uaminifu wote. Muda ulipowadia, Kaisari Augusto alitoa amri kwamba watu wote waandikishwe katika miji yao ya asili. Yosefu na Maria walilazimika kusafiri kwenda Bethlehemu. Njia ilikuwa ndefu na ngumu, lakini Yosefu hakukata tamaa. Alimsaidia Maria kila hatua ya safari. Walipofika Bethlehemu, hapakuwa na mahali pa kulala. Yosefu alipita nyumba kwa nyumba akitafuta hifadhi, lakini kila mahali walikataliwa. Hatimaye walipata hifadhi katika hori la wanyama, ambako uchungu wa uzazi ulimfika Maria, naye akajifungua mtoto Yesu. Yosefu alimtazama mtoto huyo kwa heshima na upendo mkuu, akijua kuwa alikuwa mtoto wa pekee aliyeletwa duniani kwa mpango wa Mungu. Lakini furaha yao haikudumu kwa muda mrefu. Malaika alimtokea tena Yosefu usiku na kumwonya, "Amka, chukua mtoto na mama yake, kimbia Misri, maana Mfalme Herode anataka kumuua mtoto huyu." Bila kusita, Yosefu aliamka, akamchukua Maria na mtoto Yesu, na wakaondoka usiku huo huo mguuni ponye kuelekea Misri.
Walikaa huko hadi Herode alipokufa. Ndipo Yosefu aliporudi nao Nazareti. Miaka ilivyopita, Yosefu aliendelea kuwa baba mwema kwa Yesu, akimfundisha useremala na kumlea kwa hekima. Alimtazama mtoto huyo akikua kwa neema na maarifa, na moyo wake ulijaa furaha. Lakini ilipofika wakati wake wa kuondoka duniani, Yosefu alifariki akiwa amezungukwa na Yesu na Maria. Kifo chenye amani. Kifo cha mtu mwadilifu aliyetekeleza wajibu wake kwa uaminifu.
Yosefu mlinzi mwema, tuombe tukuige. Yosefu mlinzi mwema, tuombe tukuige.
Hivyo ndivyo Yosefu alivyoishi maisha ya utii, unyenyekevu na imani isiyotikisika kwa Mungu. Na mpaka leo anaheshimiwa kama mtakatifu mkuu, mfano wa baba bora na mlinzi wa familia, ambapo sherehe yake hufanyika tarehe 19 mwezi wa 3 kila mwaka. Pia ni mlinzi wa wafanyikazi na kanisa. Sherehe nyingine yake hufanyika tarehe 1 Mei kila mwaka, yaani Yosefu mfanyakazi, ikiwa ni siku ya wafanyakazi.
Yosefu mlinzi mwema, tuombe tukuige. Yosefu mlinzi mwema, tuombe tukuige.
Hadithi yangu imekwishia hapo. Hadithi ya Mtakatifu Yosefu inatufundisha maadili mengi na hekima ambayo inaweza kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Baadhi ya mafunzo muhimu kutoka kwa maisha yake ni: ya kwanza, utii kwa Mungu. Yosefu alitii maagizo ya Mungu bila kusita. Alipoambiwa na malaika kumchukua Maria kama mke wake, alitii mara moja. Vile vile, alipoamriwa kukimbilia Misri, hakusita. Hili linatufundisha kuwa na imani na kutii mpango wa Mungu katika maisha yetu hata tunapokutana na changamoto. Ya pili, unyenyekevu na upole. Ingawa alikuwa mtu wa ukoo wa kifalme wa Daudi, Yosefu aliishi maisha ya kawaida kama seremala. Hakuwahi kutafuta sifa au umaarufu, bali alifanya kazi yake kwa bidii na unyenyekevu. Hili linatufundisha kuwa unyenyekevu ni baraka, na tunapaswa kuitikia wito wetu kwa uaminifu bila kujivuna. Ya tatu, uvumilivu na subira. Yosefu alikabiliana na changamoto nyingi: kutafuta mahali pa kuzaliwa kwa Yesu, kukimbia Misri na kulea mwana wa Mungu, lakini hakukata tamaa. Hili linatufundisha kuwa na subira katika nyakati za majaribu na kutegemea uongozi wa Mungu. Ya nne, upendo na ulinzi kwa familia. Yosefu alikuwa mfano bora wa baba na mume mwema. Alimpenda Maria na kumlinda.
na alimtunza Yesu kwa upendo na uaminifu. Hili linatufundisha umuhimu wa familia, wajibu wa baba katika familia na jukumu la kuwalinda na kuwatunza wapendwa wetu. Ya tano, kazi na uaminifu. Kama seremala, Yosefu alifanya kazi kwa bidii ili kuitunza familia yake. Alikuwa mtu wa uaminifu na maadili mema kazini. Hili linatufundisha kuthamini kazi yetu na kufanya kazi kwa uaminifu na bidii kama sehemu ya ibada kwa Mungu. Ya sita, kuwa na imani katika mpango wa Mungu. Yosefu hakuelewa kila kitu kilichotokea, lakini bado aliamini kuwa Mungu alikuwa na mpango mwema. Hili linatufundisha kuwa hata tunaposhindwa kuelewa hali fulani katika maisha yetu, tunapaswa kuamini kuwa Mungu ana mpango bora zaidi kwetu. Ya saba, maisha ya kimya na ya maombi. Ingawa alikuwa na jukumu kubwa, Yosefu hakusema maneno mengi katika maandiko. Aliishi maisha ya utulivu, akitenda mema kwa matendo badala ya maneno. Hili linatufundisha kuwa si kila jambo linahitaji kusemwa. Wakati mwingine, matendo yetu yanaweza kuzungumza zaidi kuliko maneno.
Yosefu mlinzi mwema, tuombe tukuige. Yosefu mlinzi mwema, tuombe tukuige.
Mwisho, Mtakatifu Yosefu ni mfano wa imani, unyenyekevu na bidii. Tunapaswa kufuata mfano wake kwa kumtumainia Mungu, kuwa na waaminifu katika kazi zetu, kuthamini familia zetu na kuwa watu wa subira na maombi. Kwa kumwomba aombee maisha yetu, tunaweza kujifunza kuwa wanyenyekevu, wenye upendo na waaminifu kwa Mungu kama yeye.
Yosefu mlinzi mwema, tuombe tukuige. Yosefu mlinzi mwema, tuombe tukuige.
Shukrani nyingi, shukrani nyingi kwako mfuasi wa chaneli hii.